Ibada ya maombezi, dua, sala Jumapili leo. Sasa kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi kabisa kabisa. Amen. Wewe unaonaje? Ukienda kwa mtu kumsalimia amekunja ngumi, utamsogelea? Utamuuliza, bwana kuna nini? Kwa hiyo utamuuliza kuna nini? Ameweka ngumi tayari na aonyeshe ushirikiano. Muuliza kuna nini? Kama una akili timamu, kuna nini? Mbona umekunja ngumi? Halikadhalika ukikunja ngumi hivi, kunja ngumi, shetani akusogelei kabisa. Sasa kuna nini? Niliambia hapa tumekuja kusali sawa, lakini hii ni zaidi ya ibada. Huu ni uwanja wa vita. Huu ni uwanja wa mapambano. Sio kwamba tujui kwamba kuna Christmas. Tunajua. Tungeweza kupanda hapa kupamba maua ya Christmas hapa. Lakini madhabahu ni uwanja wa vita. Ni uwanja wa mapambano. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ni mahali pa kumshtaki Senakeribu hapa. Tunamshtaki Senakeribu kama Hezekia kati majeshi ya Ashuru chini ya uongozi mahiri wa kijeshi wa Senakeribu walifanya uvamizi wa Yerusalemu. Hezekia akawaambia wasaidizi wake, msiogope, maana kwake Senakeribu kuna mkono wa mwanadamu, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu aliye hai ili atusaidie. Maana yake Hezekia alikuwa anawaambia askari wake, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, msiogope. Na baada ya hapo Hezekia akaambia, na wewe Mungu mbinguni nakusihi, waliotuvamia hawa ni mahili katika vita zaidi ya sisi, ingilia kati vita hii. Maana yake alikuwa anamwambia, na wewe Mungu, nawe kunja ngumi, kunja ngumi. Baba, na wewe kunja ngumi, kunja ngumi. Haleluya! Maana yake alikuwa anamwalika Mungu, na wewe Mungu mbinguni huko, nikikunja ngumi hivi, na wewe Mungu kunja ngumi. Nikianza kushambulia, alisema Daudi katika Zaburi, e Mungu, toka na majeshi yetu. Tunapotoka kushambulia kambi za Waamori, toka na sisi, toka pamoja na sisi, maana vita hii ni ya Bwana. Na wewe Mungu shambulia kwa sehemu yako. Sisi tunashambulia kwa sehemu yetu, na Mungu shambulia kwa sehemu yako. Ndio tafsiri ya Baba yetu ile mbinguni, ufalme wako na uje. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi katika jina la Yesu. Woo! Nilipoamka asubuhi ya leo majira ya saa 11, cha kwanza nilikumbuka kukunja ngumi. Kukunja ngumi. Imeandikwa kitabu cha Wakorinto, tunapiga ngumi, hatupigi ngumi upepo. Tukipiga ngumi katika jina la Yesu, kuna umeme unatoka hapa, kuna radi na waka, kuna radi na waka katika ulimwengu usioonekana, kuna umeme unatoka wima huu. Haleluya, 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 haleluya. Tukisema fire, kuna moto unatoka wima huu Unakwenda kunakohusika katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Wakati Yoshafati anaambia askari wake mahili, kwetu kuna mkono wa Mungu, alikuwa hana maana mkono kama huu. Maana Mungu anasema ana mkono wa chuma. Anasema kwa mkono wa chuma Farao atawapa uhuru Israeli. Kwa mkono wa chuma Israeli utakuwa taifa huru. Kwa mkono wa chuma Israeli utakuwa taifa huru. Hasa naambia Mungu Baba, Masia, Mfalme wa amani, hebu kunja ngumi. Ngumi ya mkono wako wa chuma. Farao wa Musa alikufa, lakini sisi tuna Farao wetu mwingine leo mtakatifu. Kunja ngumi. Baba, nikikunja ngumi hivi zidi ya mapepo, zidi ya umaskini, zidi ya wachawi, zidi ya majini, zidi ya mashetani, zidi ya magonjwa, zidi ya mafarakano, zidi ya matengano, Baba nawe kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Haleluya! Na leo ngumi hii haitamwacha shetani salama. Jumapili ya leo ya tarehe 7, ngumi hii haitamwacha shetani salama. Hatasalimika. Tunapoenda wiki nyingine ya tarehe 8 mwezi wa 12, shetani hatasalimika. Hakuna usalama kwenye ufalme wa giza wiki hii. Hawatakaa kwa amani wachawi. Natamka neno la laana dhidi ya wachawi, wanga na mapepo na mashetani na majini na wanaoyafuga. Natamka laana, neno la laana juu yao. Wiki hii rafiki yangu shetani hautabaki salama. Najua hufi, lakini nitakuacha wiki hii ukiwa mahututi. Maana wagonjwa watapona. Maana wafanyabiashara mliofika leo wiki hii, mauzo yatakwenda viwango vingine. Mauzo yatakuwa viwango vingine. Kijana mmoja niliamka juzi Jumatano saa 11 au Jumanne, nikawa naomba naye. Akapokea ile maombi yale. Baadaye akaniandikia message. Akasema, mchungaji, hapa wateja wamepanga foleni leo. Nadhani wewe unaitwa nani? Wewe umevaa miwani ya kisharubaru, unaitwa nani? Hebu njoo. Huyu bwana mdogo akasema leo mchungaji, wateja wanapanga foleni. Na wengine wengi tu. Arusha, Mwanza, wakasema mchungaji leo mambo bam bam. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi katika jina la Yesu aliye hai. Sasa wiki hii wale wateja ambao uliwaona juma ngapi kwa?
Ilikuwa Jumanne saa 11 nafikiri ulikuwa unaomba.
Wateja walikuwaje? Sema wateja walikuwaje?
Wateja walikuwa wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo niliuza tangu asubuhi mpaka saa 12 ndio
Unauza
mpaka nikachoka, mpaka nikachoka kabisa.
mpaka ukachoka pamoja na corona. Kunja ngumi. Unaitwa nani jina lako? Kigwa, Black Kigwa, kunja ngumi Black Kigwa. Wiki hii mauzo yawe double double katika jina la Yesu aliye hai. Oh, yo, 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 katika jina la Yesu. Sema amen. Kunja ngumi katika jina la Yesu aliye hai. Wiki hii shetani abaki salama. Mkuu wa giza wiki hii abaki salama. Nabadilisha la mwendo katika jina la Yesu aliye hai. Wiki hii shetani abaki salama. Nakwenda kumchinjia Iringa, Gangilonga. Haleluya. Nakwenda kumchinjia kule ambako nilichinjia corona, Iringa. Na jana wazungu nashukuru wametangaza mazishi. Tulimchinjia Iringa, mzoga tukaupeleka Uingereza, Marekani na Asia, Urusi, Moscow. Jana Moscow na London Uingereza, na kule wapi DC, Washington wametangaza mazishi rasmi ya kumzika Bwana Corona. Tulimchinjia Iringa, Gangilonga, Wilolesi, Mkwawa, Iringa kule, Ipogolo. Ndio tulimchinjia corona, na leo shetani namchinjia Iringa Miomboni pale pale. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Amen. Nikisema shetani unafanya shetani, mikosi, balaa zote, magonjwa, umasikini, kumkosea Mungu, kutenda dhambi, katika jina la Yesu aliye hai. Kunja ngumi katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Na reference atakuwa huyo kijana anaitwa nani? Huyo ndiye aliyekuja hapa. Huyo ndiye atakuwa reference. Jumapili ijayo nakwambia kweli kabisa katika jina. Wewe tutembee wote tu wiki nzima. Na shetani sintamwachia pumzi hata siku moja. Hata tuishe tuonane katika jina la Yesu. Na tuwe na Christmas njema kabisa, ya baraka kabisa kabisa. Tuwe na maandalizi mazuri ya Christmas pamoja na familia. Amen. Sikuna Christmas sio? Huwa mnaimba Christmas eh? Si ndio? Watoto hata kama sio nguo za gharama. Miaka nakuwa babangu mzazi harakisha kila Christmas navaa nguo mpya. Mimi sina shida kwa umri wangu, sina shida ya nguo mpya, lakini hata baba alikuwa avae nguo mpya Christmas, lakini sisi watoto wake lazima tuvae nguo mpya. Na wakati ule nguo zilikuwa gharama na hazipatikani, lakini baba alihakikisha tunavaa nguo mpya. Ndio siku takatifu kazaliwa Mkombozi, ni usiku takatifu kazaliwa Mkombozi, na amani imetamalaki, na furaha imetamalaki, na ushindi umetamalaki, na furaha imetamalaki, na amani imetamalaki, miujiza imetamalaki, na ushindi umetamalaki, na amani imetamalaki, na amani imetamalaki. Kazaliwa mtoto mwanaume, mtu yule Yesu, mtu yule Yesu, na Watoto mwanaume mtu yule Yesu. Nguluvi tuyilumba, tuyilumba sana. Nguluvi ututangage, nguluvi ututangage, tuyilumba, tuyilumba sana katika jina la Yesu, amen. Leo nasema kitabu cha Wafilipi, baadaye mwisho tutaelewana, mlango wa 4. Mtume Paulo anasema Mungu Baba awabariki sawasawa na utajiri wake. Akisema Mungu wangu awabariki sawa na utajiri wake, kwa sababu Wakorinto walishiriki kuifanya kazi ya Mungu pamoja na Paulo mtume. Kumbuka, mtu anayesema Mungu awabariki si mtu haba katika ufalme wa Mungu. Ni mtu alikuwa anaimba mpaka milango ya gereza alimofungiwa inafunguka yenyewe bila kufunguliwa. Ni mtu alikuwa anaabudu mpaka minyororo aliyofungwa kama adhabu inafunguka yenyewe bila ridhaa ya waliomfunga. Si alikuwa anaomba, alikuwa anaimba tu kwanza, kabla hapo bado hajaomba, mikatale yenyewe inafunguka bila ridhaa ya hao waliomfunga. Ndio maana moyo wako ukiamini pamoja na mimi katika Mungu, hatuhitaji ridhaa ya shetani ili kufungulia milango ya bahati. Hatuhitaji ridhaa ya shetani ili kufungulia milango ya bahati. Hatuhitaji ridhaa ya shetani ili kuweka huru kwamba tutahadisia hadithi ya babu na babu na babu na babu. Hapana. Kuwa wajenzi alikuwa huru bila ridhaa ya waliomfunga. Alimlingana Bwana Mungu wake. Alimlingana Bwana Mungu wake. Jana Jumamosi kuamkia leo nilichelewa sana kulala. Hadi kwenye saa 9 ndio nimepata ka usingizi. Niko mahali mimi siamini ndoto, na hata usiamini ndoto sana. Biblia ndio mwisho wa maneno. Ndoto ni njia ndogo sana za Mungu kusema na sisi. Siweke sana mambo kwenye ndoto, usi niliota utapotea. Mwisho utakuwa nabii wa uongo. Nipo ile nyumba, niseme kweli, mwenye nyumba alikuwa makamu wa rais. Ana watu wake, wasaidizi wake, wakanipeleka ghorofa ya juu kabisa. Nikawa naangalia mandhari ya mji mmoja wa kijani sana. Nataka nibadilishe nguo, wakatokea majitu makatili yamvaa nguo masuti meusi na bastola. Sasa tunakuua wewe, sisi tumekupata, tumekukamata. Wewe ndio uliwaambia hawa sisi sijui nini madini nayapata kwa njia nguvu za kuzimu, na mama yetu huyu alikuwa anasali kanisani kwako. Yule mwana alikuwa anamfahamu. Sasa mama, Nililopoka tu. Usiruhusu watu vijana wako waniue. Mmoja akanielewa. Akasema wewe tukamuulie kule mbali kidogo. Moyoni nilikuwa naomba Mungu, Mungu nisaidie hawa watu wasiniue, maana wako wengi. Wakati naenda mlima ule ambao tunapita chini yake ukaanguka, ukawafunika wote, wakafa hapo hapo. Nikapona peke yangu. Wakabaki wachache kama 6 7, lakini wenyewe hawana maamuzi ya kuniua. Nikaamka kwenye usingizi, nikaamka nikaota hiyo ndoto, namhadisia mtu mwingine, tunasaini yuko hapo sasa hivi. Namhadisia ndoto niliyoota. Yaani niko kwenye ndoto nimeamka. Alafu nikalala tena namhadisia mtu ndoto hiyo hiyo. Amen. Amen. Kwa hiyo tunapotaka kumsaidia mtu atulize, wewe unaota nini usiku? Hatuhitaji ushirika wa shetani ili kuwafungua waliofungwa. Nahitaji kumfahamu sana Bwana Mungu wetu. Na tukajua tu tukatafuta kufahamu mbinu zake. Lakini tukiamua hasa kwa watoto katika mikono ya shetani, hatuhitaji ushirika wake. Tunatekeleza majukumu yetu kwa moyo wote, kwa heshima na utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo alisema wakati wote jitahidi kiini cha furaha yako kiwe Mungu wako. Sababu ya furaha yako ikiwa nje ya Mungu, nje ya Mungu, utapata tabu sana. Maana wakati mwingine mazingira hatakuwa rafiki. Kwa hiyo utapoteza furaha. Kwa kuwa mazingira hubadilika. Kama ni watu, watu hubadilika. Kama fedha, fedha ni mvua. Leo zipo, kesho hazipo. Na wakati wote fedha huwa haimleti Mungu. Lakini Mungu huleta fedha. Jitahidi sana, ni ngumu sana, lakini jitahidi ufikie kiwango hicho. Kiini cha furaha yako kiwe Mungu. Sababu ya wewe kujiona una fahari kubwa iwe ni Mungu. Wakati ninasali sala zangu, nimwambia Mungu, wewe ndio maisha kwangu. Bila wewe hakuna maisha. Nimemwambia Mungu, wewe ndio maisha kwangu, bila wewe hakuna maisha. Na haya maisha mimi siyawezi bila wewe. Nasemi tu kwa sababu ni kwenye maombi, nasema toka moyoni. Najipima, najihesabu, naichanganua. Je, bila Mungu naweza maisha haya? Nimezoelea. Nimekuwa mlevi wa maombi. Nimekuwa mlevi wa kumwabudu Mungu. Nimekuwa teja kwa maombi na sala na dua kwa miaka. Leo niseme naweza kuishi bila Mungu, nitakufa kesho tu. Ndaanza kupoteza mwelekeo, kupoteza afya, kupoteza kila kitu kesho. Mungu wewe kwangu ni zaidi ya kila kitu. Kwa hivyo ndivyo ilivyo basi. Furaha yetu haitakoma. Na furaha ulionayo katika Mungu ina tabia kutengeneza nguvu ya kuyamudu mazingira shindani na hata ukayashinda. Furaha katika Mungu ina uwezo wa kutengeneza nguvu ya kuyamudu maisha shindani na hata ukayashinda. Ina uwezo wa kumudu mazingira na maisha shindani na hata ukayashinda. Ndio maana mtu huyu ambaye alitokewa na Mungu akielekea Damascus anatusii Sababu ya furaha yetu iwe kwa sababu tunamfahamu, tunatembea na Bwana Mungu wetu. Penye mzoga tai wanakusanyika. Penye mzoga tai wanakusanyika. Penye Mungu virus, bakteria, kadhalika na kadhalika wanapotea tu automatically. Ndio maana wakati wote iteni uwepo wa Mungu kwa njia ambazo mnazijua za halali za Biblia. Uwepo wa Mungu ukija, shetani akinusa harufu ya kuwepo kwa Mungu hasogei. Hasogei. Mungu na shetani ni paka na panya. Nuru na giza huwa havichangamani. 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 Kazaliwa mtoto mwanaume, kazaliwa mtoto mwanaume, na amani kata maraki, na amani kata maraki, na amani ikata malaki, oh, na amani ikata baraki. Kazaliwa toto mwanaume, mtu yule Yesu. Amani yangu nawaachia, amani yangu nawaachia si kama amani ya dunia hii. Amani ya dunia hii ni amani tegemezi. Amani ya dunia ni amani tegemezi. Ili iwepo inategemea kitu kingine ili iwepo. Tegemea cheo, fedha, afya, marafiki, ndugu, jamaa na kadhalika. Lakini amani ambayo unawaachia mimi ninyi, mwalimu anasema ni amani inayojitegemea. Ni amani inayojitegemea. Inakuwepo hata kama vitu vyovyote vingine vyote havipo, yenyewe inakuwepo. Na moyo uliofunikwa na amani hii wakati wote, kipaji cha uso cha mtu mwenye amani hiyo kinang'aa hata kama hajapaka perfume, mafuta, kinang'aa. Na kipaji cha uso kinachong'aa huwa kinakuwa na kibali, kinakuwa na kibali. Maana watu wengi wamepigika, wameumizwa na mengi, wanahitaji reception ya mtu inayozungumza furaha, amani, matumaini na baraka. Watu hawahitaji mtu ambaye muonekano wake unaashiria msiba wa mume wake, msiba wa mke wake, msiba wa familia yake. Hawataki, maana unawaambukiza maumivu. Wanataka kipaji cha uso wa mtu kinaashiria amani inayojitegemea, amani inayojitegemea. Alafu watu wanakuandikia message, tumekumiss.
Maana kila wakikuona mioyo yao inawaka ikiashiria furaha katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. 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 Ole wako, ole wako ukutane na mwanamke ambaye amekuja ofisini, mume wake amemjeruhi. Huyo ndio sekretari wako, amejeruhiwa na mume wake kwa maneno, kwa dharau, anakuja nayo majeraha ofisini, ndio sekretari wako. Ananuka ile nguvu ya majeraha, ananuka ile matusi na kashfa ya mke wake. Mpaka unamuuliza kuna nini leo? Maana ukimuona unaambukizwa ile hali. Ndio, kuna nini leo? Lakini furaha iliyoje unakutana na mwanamke ambaye ametoka kwa mzee wa upako Cheers Gospel Revival Center. Ametoka kwa chief, mwanaume ambaye mume wake ametoka kwa chifu, wameimba pamoja na chifu, wamesifu pamoja na chifu, wakaenda wakakusanya mahela, wakakusanya na mahela katika jina la Yesu aliye hai. Baka mamle. Wow. Hallelujah. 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 Walisema wanafunzi, tulipoongea na Yesu mioyo yetu iliwaka. Mioyo yetu iliwaka. Hallelujah. Paulo alisema nilipomuona Tito moyo wangu ulijaa furaha, huzuni ikakoma. Kitendo cha kumuona Tito moyo wangu ulijaa furaha, huzuni ilikoma, nikajisikia kusonga mbele zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Hallelujah. Zamani watu wakinishambulia kwa sababu nimeanza injili nikiwa bado umri mdogo sana, miaka 86 85, nilikuwa natamani mwezi ule ambao Moses Kulola anakuja Iringa kuhubiri. Pale ndipo ambapo tabu yangu yote ya injili ilikuwa inakoma. Nikimsikiza Moses Kulola napata nguvu mpya. Nilikuwa nasubiri tarehe ile ya Moses Kulola anakuja Iringa kuhubiri, nasikia nauishwa kusonga mbele. Nilikuwa nikishambuliwa na ndugu na jamaa na marafiki, mlokole huyu, mlokole huyu. Namkumbuka mchungaji wangu Elia Ngobito, maana alikuwa anazula sana, mara yuko Dodoma, mara yuko Nairobi, yuko wapi. Akija Ngobito nasikia nguvu mpya. Nikisikia sauti ya mchungaji wangu Elia Ngobito akihubiri pale Iringa Mbetogo pale, nasikia nguvu mpya. Nilikuwa Dodoma kwa sababu ya injili. Maisha haya ya imani, tunakwenda kwa imani. Nilikuwa nasikia amani, nasikia kusonga mbele. Maana kuna watu wengine hata ukiongea nao maneno hayo hayana neema, anakushusha moyo kabisa, unajuta hata kumshirikisha mambo yako. Haleluya. Ndio maana mwalimu alisema nawapeni amani ambayo inajitegemea. Ndugu yangu, mambo uwe na amani inayojitegemea. Mungu akupe neema uwe na amani inayojitegemea. Brother Mnyakyusa, uwe na amani inayojitegemea. Po, uwe na amani inayojitegemea. Na wengine wote kadhalika. Amani inayojitegemea ni mzoga. Tai lazima utakuja tu. Mtu mwenye amani ni mzoga. Amani huvuta mali. Amani huvuta marafiki. Amani huvuta ndugu. Amani huvuta afya. Mtu mwenye amani haugui mafua ya kijingajinga. Haugui. Mimi namaliza mwaka sasa, sijui hata maumivu ya kichwa. Mwaka unaenda unayoyoma. Sijui hata maumivu ya mafua. Mafua mwaka huu walio sijui mafua watu wanauguaga vipi. Nasema mwaka namaliza. Usije mwakani ukanisuta. Nimesema mwaka unaomaliza. Sijui mafua watu wanauguaga vipi. Sijui malaria inakuwaje. Na mwaka mzima hakuna siku nimelala kwenye neti. Hakuna siku nimelala kwenye neti. Mbu wote wa Dar es Salaam wananiuma mpaka wanashoka wenyewe.
Lakini mimi nakunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi katika jina la Yesu aliye hai. Maana moyo ukiwa salama, Yesu anasema hata nje kunakuwa salama. Moyo ukiwa na amani unatengeneza kinga. Moyo ukiwa na amani unaua msongo wa mawazo. Mnasema stress zinateketea zenyewe. Moyo wenye amani unapambana na msongo wa mawazo. Furaha ya Masihi inayojitegemea inapambana na msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo unaotokana na kukosa fedha. Msongo wa mawazo unatokana na kutukanwa. Msongo unatokana unaugua huponi. Msongo unatokana mmeo mkeo anakuchanganya mawazo, unapata msongo wa mawazo. Ukiwa na amani ya Kristo, ule msongo wa mawazo unanywea, unanywea, unanywea. Msongo wa mawazo ukinywea, mwili unajitengeneza upya upya. Hata ukila dagaa, yale ile protini si madini si vini ambayo iko ndani ya dagaa, mwili unapokea haraka haraka tu. Maana mwili wenyewe ndio faida kuwa na amani inayojitegemea. Inayojitegemea ni utajiri mwingi sana. Amani yangu na waachieni. Haleluya! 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 Miongoni mwa sababu za watu kupagawa mapepo, kuvamiwa na mapepo kila wakati, ni pamoja na mawazo yale mengine. Mnasema sio chanya na asi, yale mawazo mabaya, huzuni inayopitiliza, kukwazika kunakopitiliza ni mlango wa shetani. Hasira ambazo zinapitiliza, kushindwa kutawala hisia zako ni mlango wa shetani. Ndio maana mkuu wa James Paulo alisema, furahini katika Bwana, furahini katika Bwana. Hata serikali ikitangaza bajeti ambayo haikugusi, hautikisiki. Unajua bunge la Jamhuri ya Muungano kwenye bajeti ile haijanikumbuka, lakini bunge la ufalme wa Mungu limepanga bajeti ya mwaka huu kwa ajili yangu. Maana imeandikwa, ni utafute ufalme wa Mungu kwanza, yote nitazidishiwa. Na binadamu hataishi kwa mkate tu, ataishi kwa kila neno. Maisha yake yataendeshwa na bajeti ya bunge la mbinguni, na bajeti ya bunge la Jamhuri ya Muungano itatekeleza maazimio ya bajeti ya bunge la mbinguni. Maana mikono ya watawala, mioyo ya watawala, maandiko yanasema mioyo ya watawala huwa kama mifereji ya maji kwenye mikono ya watu. Nimesema sijatukana bunge, maana pale wamesema leo wako live kule wapi kule Instagram, na Instagram ile ina watu 40,000 na ngapi, zaidi ya 30,000. Kwa hiyo wacha nijiedit mwenyewe, maana ukihubiri utumbo baadaye unaambia ndio muedit, yani nimeongea sio muedit. Sasa mimi nitakuwa najiedit mwenyewe, kuna mengi sitasema. Kwa hiyo hapo nimesema budget ya mbinguni ndio bunge mama. Bunge la mbinguni ndio bunge mama. Mabunge yote ya Jumuiya ya Madola yote yanatekeleza kile ambacho Mungu anasema. Sema amen. Sema amen. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi. Kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi katika jina la Yesu. Amen. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo ye. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo ye. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo ye. Mdogo mdogo ye. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo ye. Twaenda. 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 Twaenda.
Twaenda, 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 twaenda. Mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Twaenda, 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 twaenda. Mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo ye, mdogo mdogo, mdogo mdogo ye, mdogo mdogo. Twaenda, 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 twaenda. Mdogo mdogo oh, mdogo mdogo ye, mdogo mdogo oh, mdogo mdogo ye, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo oh, mdogo mdogo ye. Haleluya! Makofi kwa Bwana kabisa kabisa. Haleluya! Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi. Amen. Fire! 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 Hallelujah! Woo! Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo ye. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo ye. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo ye. Mdogo mdogo ah. Mdogo mdogo ye. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo ye. Twaenda. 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 Mdogo mdogo. Mdogo mdogo ye. Mdogo mdogo. Hallelujah. Hela! Hela! Huu ni mwaka. Huu ni mwaka. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi. Kunja ngumi. Amen. Hallelujah. Asante, asante, asante.